Kwa majina naitwa Dr. Maulid Majala, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Mafia. Kama halmashauri tumepokea madaktari 7 bingwa ambao ni madaktari wa Mama Samia. Madaktari hao wamekuja kutoa huduma katika maeneo yafuatayo. Kwanza ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na wanawake, lakini yuko daktari bingwa wa magonjwa ya watoto, yuko daktari bingwa wa upasuaji, yuko daktari bingwa wa ugonjwa wa ganzi na usingizi, lakini yuko mtaalamu sister kwa ajili ya masuala yanayohusiana na upasuaji katika jengo la upasuaji. Kwa hiyo tuna hao madaktari 7 ambao watakuwepo katika halmashauri yetu kwa muda wa siku 5 na wameanza kazi tangu jana na leo ni siku ya pili. Na mwitikio kwa wananchi wetu ni mkubwa kwa sababu hizi huduma ni huduma ambazo kwa kisiwa chetu zinahitajika sana, na hizi zitatupunguzia sisi kama halmashauri au kama wateja kufanya rufaa nje ya Mafia. Kama mnavyofahamu, nje kutoa rufaa nje ya Mafia ni gharama kubwa, na wakati mwingine tunatumia meli na ndege, na gharama hizi tunazinkaa kama hospitali. Kwa hiyo kwa ujio wao yako matatizo ambayo sasa yatapatikana ufumbuzi hapa hapa badala ya wagonjwa kwenda kwenye kufuata huduma hizo katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili. Na mwitikio kama nilivyosema ni mkubwa, lakini tuombe tu na tuchukue nafasi hii kama halmashauri kwanza kupongeza wizara kwa kuandaa programu hii, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa nchi kwa kuliona hili na kuleta programu hii. Hii ni awamu ya pili tunapokea madaktari. Kwa awamu ya kwanza tulishawapokea miezi 3 iliyopita, na hii ni awamu ya pili. Na hii sasa imepelekea wananchi wetu kupata zile huduma za kibingwa ndani ya Mafia badala ya kuzifuata katika hospitali ya Muhimbili au hospitali za mikoa za rufaa kwa maana ya Tumbi, Temeke na Mwananyamala. Sasa huduma hizo zitapatikana hapa kwa hizi muda wa siku 5. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wajitokeze kwa wingi na waweze kupata huduma hizi kwa wakati huo ambao madaktari hawa watakuwepo katika halmashauri yetu. Tushukuru sana halmashauri lakini ofisi ya mkuu wa wilaya, mbunge kwa kutusapoti ili kuwapokea madaktari hawa, na mwisho wa siku sasa ili madaktari hawa waweze kufanya kazi zao kwa utulivu, lakini na kuwaona wagonjwa, na mwisho wa siku kusudio lao liweze kutimia kwa maana ya kutoa huduma katika halmashauri yetu ya wilaya. Asante sana.
Naitwa Dr. Lilian Remigius Mnabwiru, ni daktari bingwa magonjwa ya kina mama na masuala ya uzazi, Hospitali ya Taifa Muhimbili. Sisi ni madaktari ambao tumekuja kwa programu maalum inayoitwa Mama Samia Suluhu Hassan, madaktari wa Mama Samia Suluhu Hassan. Ni kundi la madaktari bingwa tunaotokea sehemu mbalimbali. Tumekuja hapa madaktari 7, ikiwemo mimi mwenyewe kama nilivyojitambulisha. Tuna daktari wa upasuaji, bingwa wa upasuaji, tuna daktari bingwa magonjwa ya ndani, tunamuita physician, tuna daktari bingwa wa magonjwa ya ganzi na dawa za usingizi, tuna daktari bingwa wa watoto, lakini pia tuna nesi mbobezi katika masuala ya vyumba vya upasuaji. Kwa hiyo tumekuja timu yote hii kwa ajili ya kuja kutoa huduma za kibingwa ambazo hazipatikani katika wilaya hii ya Mafia. Na kiukweli kabisa tunapenda kuipongeza serikali yetu ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia uongozi mzima wa wilaya ya Mafia ikiongozwa na ofisi ya mbunge ambao wameliona hili ni jambo jema kuja kulileta hapa Mafia. Kiukweli kwa jiografia tukiangalia Mafia ni mji ambao kidogo kuingilika na kutoka una changamoto zake nyingi, na ndio maana huduma hizi zikaja hapa, na mwitiko tumeuona ni mkubwa na wananchi wamefurahia sana. Kuna watu ambao tulikuta tayari walishaandikiwa rufaa ya kuja Muhimbili, lakini kulikuwa kuna changamoto za usafiri na vitu kama hivyo. Kama mnavyojua kulikuwa kuna chombo chetu cha usafiri kilikuwa kimepata hitilafu, yaani boti, lakini tumeweza kuwasaidia hao watu na wamepata huduma hiyo ya kibingwa ambao walikuwa wanaifuata Muhimbili, wameipata hapa hapa. Kwa hiyo hiyo ni pongezi kubwa, lakini pia bado tunaendelea kuwahudumia wananchi. Tutakuwepo hapa kwa siku 7 mpaka Jumamosi. Kwa hiyo kwa wale ambao bado hawajafika tunawakaribisha waje kupata huduma hizi. Mpaka sasa tumeshaona takriban wagonjwa 100 na zaidi, na katika hawa wapo waliokwisha fanyiwa upasuaji, na zoezi hili tumelianza jana, siku ambayo ilikuwa ni siku ya Nyerere Day. Tumefanya upasuaji kadhaa, lakini pia kwa haraka haraka tumegundua pia kwa sehemu hii watu wana changamoto kubwa. Kwa mfano kwa upande wa mimi daktari bingwa wa kina mama, masuala ya uzazi, wengi wana changamoto ya kutokupata watoto. Hilo ni tatizo kubwa ambalo nafikiri linahitajika kuangaliwa kwa ukaribu, na kwa bahati mbaya vipimo vingi vinavyoweza kutatua shida zao havipatikani afya.
Hapa Mafia. Kwa hiyo wengine tumewarifaa wale ambao wana uwezo wa kufika kule, tumewaambia waje kwa ajili ya kupata huduma, lakini kwa wale ambao hawana uwezo tumejaribu kadiri ya mbinu mbalimbali tunazoweza ili tuweze kuwasaidia kutatua hizo shida zao. Lakini pia tumeona pia kuna tatizo la shinikizo kubwa la juu la damu, yani pressure, pia nao wamepata msaada. Kwa hiyo ni wasii wananchi wafike kwa wingi, sisi tupo kwa siku 7 tayari kuwahudumia. Na kikubwa tunachoshukuru, tumekuta miundombinu ipo rafiki, tumeona majengo mengi yamewekwa ya kisasa ya kutoa hizi huduma. Kwa hiyo ni pongezi kwa hii wilaya, lakini pia kwa ajili ya serikali. Na baada ya sisi kutoka tu watakuja madaktari wengine wataalamu bingwa wa macho. Kwa hiyo pia hiyo program ipo, na hii yote ni pongezi kwa ofisi ya Mheshimiwa mbunge, lakini pia kwa uongozi mzima wa Mheshimiwa Rais. Asanteni sana na karibuni.
Kwa jina naitwa Aida Selemani Mohamed, natokea kata Ndagoni. Nimekuja hapa kwa niaba ya kupata madaktari bingwa kumleta mama yangu mzazi, anasumbuliwa na tumbo. Tushangaika karibuni sasa hivi huu mwezi wa pili. Tumeanzia hospitali moja inaitwa kwa jina maarufu la Karantini, yani inapatikana Kilongwe Nyamvula. Tumepata huduma pale, lakini bado shida zingali zinaendelea. Tumekuja Kilindoni, bado shida zinaendelea. Tumefika hospitali inayoitwa Jimbo. Tumekwenda pale kwa kupata huduma mara kadhaa, lakini bado matatizo ya shida bado yanaendelea. Na isitoshe usafiri shida, tunatumia gharama ya bodaboda kutoka hapo Ndagoni mpaka Jimbo, gharama yake ya shilingi 15,000. Bodaboda ukimwambia na shilingi 5,000 hakubali, kwa sababu anasema barabara mbovu. Kwa hiyo tunaomba huyu Mama Samia atatusaidia kwenye madaktari. Madaktari ni haba, naweza kusema haba. Kutoka asubuhi tulipokuja hapa mpaka saizi bado hatujakutana na dokta. Kwa hiyo mimi kero langu ndio hilo, asanteni. Kwa hiyo Mama Samia afanye chini juu, atuone na sisi wa Mafia tunazalilika na barabara. Atoa pongezi kwa Mama Samia na mbunge kwa kutuletea madaktari, na sisi tunasema shukrani.
Kwa jina naitwa Mwasiti Abdalla kutokea kata ya Bareni. Nimekuja Kilindoni kufata madokta ili kutokana na matatizo yangu ya shida ndani ya tumbo. Kwa hiyo nimehangaika kama alivyozungumza mwanangu, tumeenda hospitali ya kata ya Kilongwe sijafanikisha. Nimeenda Jimbo bado sijafanikisha. Nikaona bora nije hospitali ya wilaya ya Mafia. Kwa hiyo leo ndo nimeingizana hapa kwenye hospitali ya wilaya ya Mafia ili kuja kufuatilia matibabu. Asanteni sana na nashukuru Mama Samia Suluhu kwa kutuletea madokta bingwa Mafia ili na sisi watusaidie. Shukrani.
Majina naitwa Leila Sharifu Ali, natokea kata ya Kilongwe katika kijiji cha Jimbo, na leo hii nimetembelea katika hospitali ya wilaya ya Mafia. Na kwanza napenda kupeleka shukrani zangu za dhati kwa rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu Mheshimiwa Kimbau, Mheshimiwa Kipanga pamoja na uongozi wake wa halmashauri kuu ya Mafia akiwemo mkuu wa wilaya, mkurugenzi na watendaji wake. Pia tunatoa shukrani zetu za dhati tukiwa kama wananchi wa wilaya ya Mafia kwa kutuletea madaktari bingwa, na mimi nikiwa mmojawapo, na ninashukuru nimefika na nimepokelewa vizuri na nimepata huduma pamoja na akina mama wenzangu na wagonjwa wenzangu. Pia tunaomba hili zoezi au huu mfumo uwe endelevu ili tupate huduma bora zaidi, hususan ni sisi akina mama, kwa sababu tunakuwa tunapata shida. Hapo mwanzo tulikuwa hatukupata haya mambo, haya matibabu, lakini kwa sasa tunapata huduma zetu kwa urahisi, tofauti na mwanzo ilikuwa tunapata usumbufu mpaka tutoke nje ya wilaya twende Muhimbili, twende wapi. Wengine ukiangalia uwezo wetu wa kifedha wa kimaisha bado uko chini, tunapata usumbufu, tunapata shida.
Na hatimaye tunashindwa kupata huduma bora za kiafya. Lakini tunashukuru Mheshimiwa Mama Samia Suluhu pamoja na mbunge wetu Mheshimiwa Kipanga kwa kutuletea madaktari hawa katika wilaya yetu ya Mafia na tunapata huduma kwa urahisi, hususan sisi wa vijijini. Kama mimi nimetoka kijiji cha Jimbo, kata ya Kirongwe. Nimefika hapa asubuhi ya leo, nimepokelewa na nashukuru nimepata huduma, na nashukuru na wakaribisha wote, na ambao hawajajua kama kuna huduma hii basi tunawaomba wafike, walioko vijijini, wanakijiji wenzangu wa Jimbo na vijiji vingine wafike waweze kukutana na madaktari hawa na waweze kupata huduma bora. Asanteni.
Mimi naitwa Mzee Kwao Makunda, naishi katika kijiji cha Kilindoni, kata ya Kilindoni. Kwanza kabla ya yote, kwanza nitoe shukurani kwa viongozi wetu kutufanyia process hizi za kutuletea madaktari bingwa. Mimi hapa nimekuja na kijana wangu anaitwa Abasi Omari, anatoka Kirongwe, na nashukuru kwa ujio wa madaktari hawa ambao wameletwa na mtukufu Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan wakishirikiana pamoja na mbunge wetu Dr. Omari Juma Kipanga. Pia tumshukuru mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wetu wa wilaya Mafia kwa kulisimamia hili kwa uzati kabisa, hususani kwa kipindi hiki ambacho tuna changamoto kubwa kabisa za kivuko, kuharibika kwa kivuko chetu. Kwa hiyo pamoja na hayo tunatoa shukurani za dhati, na hili tunaliomba Mheshimiwa Rais uzidi kutuona kwa sisi watu wa Mafia, hususani huku kwetu tuko katika changamoto kubwa sana kisiwani huku kwa ujio wa madaktari. Kwa hilo baada ya hapo nasema kwamba tunazidi kutoa shukrani na uendeleze zaidi kutusimamia ili wagonjwa wetu wapate huduma, hususani kwa sisi watu wa chini ambao hatuna uwezo wa kufika huko sehemu kubwa kama vile Muhimbili, Dar es Salaam, hatuna uwezo huo. Baada ya kusema hayo, natoa shukurani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais pamoja na mbunge wetu na usimamizi mzima wa wilaya hii yetu ya wilaya ya Mafia na viongozi wote ambao waliolisimamia hili. Mungu awabariki sana.
Mi naitwa Omari Mohamed Kai, ni mzaliwa wa hapa Mafia, nipo hapa katika wilaya ya Mafia. Nashukuru sana ujio wa madaktari wetu mabingwa, wamekuja hapa Mafia kutusaidia katika magonjwa na maradhi mbalimbali, na tunawashukuru viongozi wa serikali akiwemo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu Bwana Omari Juma Kipanga, mbunge wetu, pamoja na naibu waziri wa sayansi na teknolojia, pamoja nisiwasahau na viongozi wote wa chama na serikali, wakiwemo viongozi wetu kama mkuu wa wilaya, mkurugenzi na timu yote inayotusaidia katika maendeleo yetu ya wilaya Mafia. Nimeshukuru ujio wa hawa madaktari kwa sababu wataweza kuja kutusaidia ndugu zetu pamoja na sisi wenyewe wazee wetu kuweza kupata tiba hapa kwa njia ya urahisi. Penginevyo ilibidi tiba hizi tukazifate nje ya wilaya ya Mafia. Kwa hiyo tunashukuru tiba hizi tumeletewa hapa Mafia bure bila matatizo yoyote. Kwa hiyo nashukuru, tutajitokeza kwa wingi kuja kupima afya zetu na kuweza kupata matibabu. Na pia ni washauri wananchi wenzangu wa wilaya ya Mafia tujitokeze kwa wingi sana kuja hapa hospitalini ili kuja kuweza kupima na kupata matibabu kwa njia ya urahisi. Tusiweze kukaa tu vijijini tukatulia huko na maradhi yakawa yanatutesa, kwa sababu madaktari wetu wamekuja hapa, wapo kwa muda ndani ya kama ya siku 3 tu, wanahitaji waone wagonjwa, wawafanyie tiba ili waweze kwenda kufanya shughuli zao nyingine zinazoendelea. Kwa hiyo nashukuru sana uongozi, nashukuru sana na nyinyi waandishi wa habari kwa ujio wenu kuja kuweza kutusaidia kupaza sauti ili kuweza kutekeleza majukumu haya ya nchi yetu, Mafia yetu na Tanzania kwa ujumla. Asante sana.